So maybe hii Januari Casemiro atakuwa anaambiwa thank you for 2 years. Thank you. Thank you zitakuwa mingi sana pale United. Na huenda Casemiro atakuwa mchezaji wa kwanza kuambiwa thank you hii Januari, na timu ya Al Nassr ya Saudia imeonyesha possibility za kumsajili huu mwamba ambaye ameshinda UEFA Champions League mara nne, La Liga mara mbili, Copa del Rey mara moja. Akiwa na timu ya United ameshinda mataji mawili tangia ajiunge na United na amefika fainali moja. Ameshinda fainali ya FA, amefika FA fainali, ameshinda Carabao ambapo alifunga katika fainali ya Carabao. Ni miongoni mwa wachezaji ambao United imeamua kuambia thank you, na amekuwa nguzo muhimu katika klabu ya United kwa miaka 2 ambayo amecheza pale, na kuondoka kwake inamaanisha United watakuwa naingia sokoni. Na katika mechi 50 ambazo amepiga na klabu ya United amepeana assist tano, pasi za mabao na vilevile amefunga magoli 15 katika mechi zote ambazo amecheza akiwa na United. Na mafanikio mengine, Europa League alifika nusu fainali, wakampiga Barcelona home and away, na ndio baadhi za achievement ambazo ameziachieve akiwa na United. Na pia pale Al Nassr mpunga utakuwa unaenda juu, kumaanisha atakuwa na reunite na Cristiano Ronaldo kwa mara ya tatu. Walikuwa mara ya kwanza pale Madrid, akaja United, sasa hivi watakuwa wanacheza pale Al Nassr, na mshahara wake United wa pauni milioni 350 utakuwa unakuwa double figure pale Al Nassr, na mwamba huenda atakuwa anaenda kuchukua senti za kustaafu pale Al Nassr.